Ni siku tatu tangu maandamano ya CORD kufanyika hapa na hali ya kawaida imerejea jijini, lakini kwake Manono ambaye alidhaniwa kufariki siku hiyo ataishi kusimulia.
Kila mtu toa kofia, toa kofia.
Tunaomba tu. Ripoti kwa Manono hakufariki katika maandamano hayo zikipokewa kwa shauku nyingi, lakini anavua kofia kujitambulisha, kwani kinachokumbukwa ni kovu la kichwa lililoonekana alipokuwa amelala kama mfu barabarani,
Fungal infection. Na hii fungal infection ndio ikaingia, na one day nikiingia kwa matatu kwa mbio ile rush hour, nikagonga matatu hiyo mlango, ikawa imeniweka alama, imetoa damu, na zile function zilikuwa bado fungus zilikuwa zinaendelea kunifanya damage. Sasa ikafanya iwe na mark. Hii ndio mtaa nakuaga, lakini mimi ukagashia.
ambapo anadai kutoka Jumatatu asubuhi kwenda katika mtaa wa Westlands kutafuta kibarua cha kuendesha teksi. Hakufaulu.
Katelemka, kaingia pale KBC, kakuja nikaingia kwa flyover. Kufika flyover nikakuta tu watu ni wengi pale.
Alinaswa vipi kwenye picha hizi akionekana kuwa mmoja wa waandamanaji?
Kutoka Central Police kuna flyover. Si kuna flyover. Hiyo flyover nilishuka na nikakuja na hiyo Nairobi Club. Ni cross hivyo nikuje nikitembea juu niliona nikisunguka hivyo itakuwa mbali.
Akikiri kuwa alijua kuwa kulikuwa na maandamano ila hakutarajia ni katika barabara aliyokuwa akitumia siku hiyo.
Hiyo nyumba sikuijua, niliingia tu kwa corridor. Kule ndani nikakuta kuna wale wanachapwa bado jeshi wako ndani, na mimi tena nikatoka mbio.
Vipi ukali wa bakora na mateke hakuonekana kuhisi?
Ile pavement ilinigonga hapa, nikaanguka ile pavement ndio nikasikia sasa sijajisikia. Sasa ile chapo yote na chapwa mimi sikuwa nasikia, lakini saa fulani nikasikia mkono napigwa vimbo.
Akisimulia kuwa alimpigia simu mjombake akamuokoa kutoka hapo. Lakini swali kuhusu viatu hivi ambavyo amevaa sasa na alikuwa navyo siku hiyo na baadaye kuonekana kuwa rangi nyeusi.
Vile nilikuwa na machungu singebadilisha viatu, lakini nasikia wengine wananiambia maybe Photoshop. Sasa mimi sikujua walifanyaje, wakafanya Photoshop viatu vya black, na naona hapo chini kuna kama miti na mawe.
Akiwaachia Mola waliompiga. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.